Yanga ni mziki mnene, ubingwa ni wetu mwaka huu, kauli ya Fredrick Mwakalebela. Lakini mbona jana Antonio Nugaz wanasema kama vile mmebebwa. Nugaz
Bahati yao walau wameokota sare, ni bahati yao sana sana sana. Furaha ambayo kwetu sisi Young Africans ilidumu kwa takriban dakika 84.7, lakini ikapotea baada ya wao kupata goli la kusawazisha. Bahati yao, na jana wachezaji wao mpaka unamkuta kiongozi anashutumu kwamba kwa nini mchezaji kacheza chini ya kiwango, lakini amesahau kwamba alikuwa anakabwa na kuchezeshwa na Mukoko Tonombe, Feisal Salum Feitoto, viungo bora zaidi kutakata siku ya jana.
wanasema goli lenu sio halali Nugaz.
Uzuri ni kwamba limeingia, limekuwapo na mwamuzi kalikubali, na uzuri mchezo huu ulikuwa na waamuzi watano kwenye pichi, wa pembeni walikuwa wanne na ndani yuko mmoja refari mwenyewe, na hilo wameliafiki na limeingia. Vipi haya maneno tu Kawambwa, maneno tu hayo ya mkosaji Kawambwa.
Kwa hiyo Young Africans mmeridhishwa na performance ya vijana wenu hapo jana.
Alhamdulillah, na ilikuwa vizuri, na kama Faridi Musa angefanya utulivu kidogo, ilikuwa sasa hivi tunaongea story nyingine ya goli 3-1, lakini haikuwa riski. Ndio tunasema tu sisi Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, tulichokipata sawa, unbeaten run inaendelea, hatujapoteza mchezo. Inshallah tunakwenda mapumziko ya timu za taifa, baadaye tutakaporejea tuumane na Namungo na baadaye tumvute Azam, tuchukue hizi alama 6, mengine inshallah yatakuja baadaye.
Haya, mmesikia hilo sekeseke bila shaka. Nilikuwa nazipiga back to back ili upate picha kile ambacho kinaendelea. Tuanze kwa Zakaria Hanspop. Anasema baadhi ya wachezaji wa kucheza kwenye viwango vyao, akiwa kama na kadauti fulani hivi, ukimsikiliza kwa ndani unaona kama vile anapata mashaka ambayo sio ya kawaida. Amempoint Chama, amempoint Miquissone, amempoint na Rally Bwalya. Hawa kwa Simba mara nyingi tunasema ni professional players, wachezaji ambao wanalipwa, nisema wanacheza soka la kulipwa kutokea kule nje, nchi za nje.
Ukimsikiliza vizuri kwenye mazungumzo yake na kauli zake, kuna kauli moja ambayo anasema, anaposema Simba haitakiwi kufungwa na maana yake.
Ndio.
Ili upate kumuelewa zaidi, nafikiri angetoa hiyo maana yake anayoimaanisha ndo ambayo ingeleta majibu mazuri, lakini sisi ambao tunabaki kwenye maana ya mpira wenyewe, kuheshimu mpira wenyewe, hatuwezi kukubaliana naye kwa sababu huu ni mpira. Kama timu inapoteza, unakuja kuassess ni kwa namna gani ambavyo ilipoteza, wachezaji ambao unategemea siku nyingine huwa wana perform, imekuja mechi hawaja perform vile ambavyo walikuwa wanatarajiwa kuperform. Unatafuta sababu kutoka kwenye mpira wenyewe, labda kwa sababu tu yeye ana sababu zake nyingine, ndio maana hatuwezi kuongea lugha moja. Lakini kwa sisi ambao unaongea lugha ya mpira ya kuassess performance mbaya ya wachezaji tofauti na matarajio tunaipata kwenye mpira, hatuwezi kumuelewa Hans Poppe kwa alichokizungumza. Nafikiri itakuwa ni the same pia kwa mashabiki wa Simba, itakuwa ni ngumu sana kumuelewa. Lakini ukija kustadi mchezo wenyewe, hasa kwa kipindi cha kwanza, tukizitafuta sababu zenyewe za mpira, unaona kabisa plan ya Yanga kupitia kwa kazi na namna ambavyo walikuwa wachezaji ambao walikuja kuifanya ile plan workout, ilikuwa ni sababu kubwa ya Simba kupotea katika eneo la katikati, na ndio maana hata watu ambao wanatajwa ni watu ambao walikuwa katika eneo la katikati, Chama, Rally Bwalya pamoja na Miquissone, watu ambao walikuwa wanacheza zaidi kupitia katikati. Kwa hiyo hicho alikifanya Yanga. Yanga jana walikuwa wanacheza katika mfumo wa watu wanne nyuma, kiungo mmoja wa ukabaji mbele yao, Tonombe Mukoko, viungo wanne wa ushambuliaji na striker mmoja ambaye alikuwa ni Michael Sarpong, 4141. Hawa watu wanne wa juu walikuwa wanakuja kuungana na Tonombe Mukoko katika eneo la katikati, kuwa na watu watano katika eneo la katikati. Na miongoni mwa vitu ambavyo havijatokea na havitokei mara nyingi Tanzania ni kuwa na game ambao walikuwa wanacheza Yanga jana, kuwa na timu ambayo inakimbia sana wakiwa hawana mpira, wanafanya pressing ya hali ya juu sana wakiwa hawana mpira, kile ambacho kwa Tanzania at least unaweza ukakiona wanafanya Simba wakiwa na mpira. Kwenye mechi nyingine wanataka sana spaces Simba, wanajaribu kuifungua timu pinzani, wanatengeneza nafasi wakiwa na mpira, kitu ambacho timu nyingi pia zinaweza kujaribu kufanya, lakini kuikuta timu Tanzania inakimbia pasi na kuwa na mpira ni kitu ambacho nakiona mara chache, na kwa jana Yanga wamekifanya sana, wamekimbia sana katika eneo la katikati, walikuwa wanajaribu kupunguza space, kutokuwapa nafasi Simba kucheza, kitu ambacho obvious huwezi kuwaona watu wa katikati wa Simba wakiwa wana shine.
Kwa hiyo Job, unataka kuniambia kwamba kwa maelezo ya Athumani hapa, Clatous Chota Chama alikuwa tuna bad day in the office.
Unajua Chama tunamsifia brilliance zake akicheza na watu wengine, lakini kwa mechi kama ya jana sometime inabidi tusifie pia brilliance ya opposition, kwa sababu sio kitu rahisi kumkuta Chama anakuwa na off day. What do you mean? Yani tunakuwa tunamaanisha nini tukisema mchezaji ana off day kwenye mechi kubwa kama ile?
Alitoa pasi kama mbili nje kabisa, yani ambayo haijafika kwa mtu.
Yeah, mimi naamini kwamba Chama naye alikuwa analala, anaamka katika mawazo yake, anaisubiri pia dabi. Anaelewa umuhimu wa ile game. Kwa hiyo alijiandaa kiakili, ki physically na kila kitu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu bad day at the office kwenye mchezo kama ule. Tukubali kwamba na opposition nao walifanya kazi ya kumfanya Chama akawa na bad day at the office. Kwa hiyo opposition nao wapewe credit yao. Kwa sababu kama unaona man of the match anakuwa ni kiungo mkabaji wa Yanga ambaye naye anacheza katika eneo la kiungo ambalo na Chama naye anacheza. Lazima ukubali kazi ambayo alikuwa anaifanya, kwa sababu anayechukua mchezaji bora ni kiungo mkabaji ambaye tunasema na siku mbaya ofisini, Chama ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo tukubali tukatae, Mukoko alifanya kazi nzuri ya kufanya viungo washambuliaji wa Simba wakaonekana wana siku mbaya ofisini. Kwa performance ile tuipeleke kule na credit yake tumpe Mukoko Tonombe, kama ambavyo walikuwa wanaangalia mchezo akaamua kumwaward kwamba ni mchezaji bora wa mechi, kaifanya kazi yake kwa ufanisi. Ingekuwa ni mechi zingine ambazo anafanya vitu vyake tungesifia brilliance yake Chama. Kwa siku moja moja tukisema kwa mechi kama jana kwamba alikuwa na siku mbaya ofisini, sijui ni siku gani tutakuja kukiri kwamba leo alizidiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya siku ambayo tukubali kwamba alipotea.
Sawa.
Hiyo ndo cha kwanza.
Haya, msikilizaji, wewe unasemaje? Utapata nafasi ya kunipigia kwenye nambari 0743889000 na ile 0764889000. Sare imetokea Kariakoo, lakini kwa upande wa Chamazi kule Azam Complex, wao wameipokeaje sare hii? Tumemtafuta Thabit Zakaria Zaka za Kazi ambao ndo vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Zaka.
Sisi kama klabu matokeo hayo sio kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu kimsingi ni kwamba sisi hatuangalii sana matokeo ya watu wengine, sisi tunaangalia matokeo yetu wenyewe. Kwa hiyo matokeo ya mechi ya Yanga na Simba jana ni kama matokeo ya mechi zingine zote ambazo ishatokea huko nyuma. Hiyo sare ni kama sare nyingine yoyote ambayo ishatokea huko nyuma. Kwa hiyo sisi tunaangalia hivyo tu. Kikubwa kwetu sisi ni mechi zetu, na tunajua kwamba hizi sare zimeanza tangu siku ya kwanza ya ligi na zitaendelea hadi mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na sare nyingi sana, hatuwezi kupoteza muda kuiwazia sare moja alafu mkajikuta mnakuwa kwenye sherehe kubwa kuliko hata waliocheza. Sisi hiyo kwetu sio kitu kikubwa sana, ni kawaida tu, tumeona kawaida kama mechi zingine.
Lakini sare ya jana huenda kwamba matokeo angekuwa upande wa Yanga mngeshuka pale kileleni, lakini kama angekuwa upande wa Simba wangepunguza gapu ambao mmewaacha.
Musa, kitu kikubwa kuliko vyote ilikuwa kileleni siku ya mwisho. Hizi katikati humu mtabadilishana sana. Yaani sisi sio kwamba tunaweza tukawa na hofu ya kushuka kileleni saa hizi tutakaa kileleni milele. Hapana. Tutashushwa. Hata hiyo sare imetokea. Ipo siku tutashushwa tu kwa mbele kileleni. Atakaa mwingine. Tutabadilishana hivyo hivyo tu. Hii ligi inapokuwa mtabadilishana, siku ya mwisho ndio ya muhimu sana. Marathon ni vile unavyomaliza, sio unavyoanza. Kwa hiyo mbele huko karibu na mwisho, wakati mechi zimebakia tano ngapi, ndio tutakuwa tunaangalia sana matokeo ya watu wengine. Lakini kwa sasa ni matokeo yetu tu.
Kwa mujibu wa ratiba nikiangalia hapa inaonekana mechi inayofuata mtakipiga na Yanga kwa sababu ya mechi za kimataifa, huenda Yanga asicheze na Namungo. Mtawakaribisha pale Azam Complex. Mchezo huu unauonaje baada ya kuwaona Yanga mechi zote hizo walizocheza?
Ni mchezo mkubwa, mchezo wa ushindani mkubwa. Utaona hizi timu zote ziko kileleni na vita ya ushindani kubwa. Kwangu mimi binafsi inanikumbusha msimu wa 2015-16. Ni msimu ambao ulikuwa na matukio yanayofanana na haya, timu zilikuwa zinakutana Yanga na Azam hivi hivi, tukaja kukutana kwenye mchezo wa saba tunatoka sare au moja kwa moja. Kwa hiyo na baada ya muda mrefu sana vita hii ya kwenye mbele ya msimamo inakutana tena Azam na Yanga, na tunakutana katika mchezo wa design hiyo. Ni mchezo mzuri, mchezo mgumu. Mara zote mchezo wa Yanga na Azam ni mgumu sana, kama unapokuwa mchezo wa Azam na timu nyingine yoyote kubwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaingia kwenye mchezo huo tukicheza na timu kubwa, tukiamini kwamba unapocheza na mshindani wako wa moja kwa moja kwenye ligi, hasa kwenye mbio za ubingwa, akikufunga ni sawa sana kupoteza pointi 6, sio 3. Mechi moja ukifungwa ni sawa kupoteza pointi 6. Kwa maana yeye anakuwa amekupiga gap, yeye amekusimamisha, alafu amepita. Ni tofauti na ukifungwa na timu nyingine ambayo haushindani nayo moja kwa moja, kwa sababu kuna nafasi ya kujiuliza kwa huyu direct rival wako, lakini huyu akikupiga anakuwa amekuacha mbali sana. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye mchezo huo tukijua hilo, tutatoa kile ambacho tunacho kwa ajili ya furaha ya mashabiki wetu na wapenzi wa mpira kwa ujumla.
Huenda mkawa ndo watu wa kwanza kuondoa ile unbeaten run.
Sio kitu kikubwa sana kwetu. Unajua Musa, kwenye mpira target kubwa kabisa ule ubingwa.
Hivi vitu vingine vikitokea, umekuwa wa kwanza kufanya hiki, umekuwa havina maana sana. Baada ya msimu kuisha hata havikumbukwi, hamna mtu anayevikumbuka hivi vitu. Kwa sisi tunataka tupate kitu ambacho watu watakumbuka, na hicho kitu ni ubingwa. Kwa hiyo target yetu kubwa ni ubingwa. Haya mambo mengine ya kumfunga fulani, kumfunga fulani haina maana kubwa sana kwetu, japo inasaidia kwa sababu ukimfunga unashindana naye unakuwa umempita mbali, lakini zaidi ya hapo haina maana nyingine tena.
Unawakera watu ukiwa wapi sasa hivi?
Watu na wauzi nikiwa Chamazini hapa.
Kucheza ligi kuna raha yake bana. Job, unakubaliana na Zaka kwamba matokeo ya jana Azam kule hawajayafurahia?
Kuna mambo mengine yanabaki kuwa nje ya redio, lakini naweza nikaprove kwamba na nikaconfirm kwamba ameifurahia.
Ndio.
Kwa hiyo Zaka anaweza kaongea kwake, na pengine labda hakutaka kuonekana kama klabu yake inafurahia sare ya mchezo ambao wao haikuwahusu, lakini tunasema unapocheza ligi matokeo yote yanakuhusu. Matokeo yote yanakuhusu kwa maana ya kwamba ligi hauchezi peke yako. Ligi ni yeah, direct contenders.
Especially wale direct contender. Yaani Azam anaweza kusema matokeo ya Ihefu hayanihusu sana. Lakini Ihefu anacheza na nani?
Yeah, of course EF anacheza na nani? Hiyo itakuwa ni issue. Lakini pia hata kama EF anacheza na nani, huyo EF matokeo yake ya mwisho atakuhusu kama unaenda kucheza mechi inayofuata unacheza na EF. Lazima ujue kwa sababu yeye ndo atakuwa opposition wako katika mchezo na F wake. Kwa hiyo ukiwa kwenye ligi mechi zote zinakuhusu, matokeo yote yanakuhusu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukawa na ego ya kusema kwamba hayanihusu na nini, lakini kila mchezo katika ligi inakuhusu. So far, yani so long as wewe nawe unashiriki kwenye ligi hiyo hiyo, basi lazima itakuhusu tu. Kwa Azam nadhani sare ile ilikuwa ni nzuri kwao, na isitoshe hivi karibuni watakuwa wanakutana na Yanga. Kwa hiyo saizi anaenda clear kwa pointi 2 juu, mechi inayofuata yuko nao. Nadhani yeah, kuna mechi inayofuata au baada ya hiyo yuko kutakuwa na Yanga na Azam.
Novemba 25 hiyo. Sababu nilipata taarifa ni kwamba mechi ilitakiwa Yanga na Namungo nazipata za ndani huenda ikasogezwa mbele.
Yeah.
Kwa hiyo wakirudi, sababu ligi inarudi Novemba 22.
Nadhani mechi ya Yanga
Yanga na Azam ni Novemba 25.
Na ligi inarudi Novemba 22. Sasa hii ya Namungo hii ina wala
ya Namungo nadhani imefall kwenye international break. Namungo alitakiwa acheze sawa, Yanga na Namungo ilibidi iwe lini?
ligi inarudi Novemba 22. 23. I mean hiyo hiyo 22.
Sasa ndio maana nakwambia imefall kwenye international.
Ligi inarudi Novemba 20. Kwa hiyo Novemba 22 kuna game ndio itakiwa hiyo Yanga, alafu 25 na Azam.
Yanga na Namungo. Na pia unaweza ukawaelewa ni kwa nini imeamua kusogezwa mbele kama kweli inafall kwenye Novemba 22. Hamwezi kutoka international break Novemba 20, 22 mkacheza mechi.
Mbona kuna watu wanacheza 20?
Labda Tanzania.
Sasa kuna watu wanacheza ndani ya wiki hiyo.
Ndani ya siku tatu, ndani ya
Watu wanacheza 20, I mean 22 wanacheza.
yani Neymar alicheza game ya Brazil, baada ya siku mbili akacheza game ya Paris.
Lakini tusubiri na kuona, tuone kama hiyo mechi na Yanga na Namungo itakuwepo.
Tusubiri kuona. Kwa sababu pia inawezekana kwa sababu idadi ya wachezaji waliotoa leo tarehe 8.
Kwani leo tarehe ngapi Job? Tarehe 8. Timu kuanzia jana ina maana tarehe 7 au tuseme kuanzia leo tarehe 8 si mpaka Novemba 19 sijui ndo international break. Wanacheza bana. Alafu